Wanafanya mambo kama haya ambayo kwa kweli yamepitwa na wakati, yanawadhulumu watu.
Yes. Mambo ya tene.
So ni story ambayo ilikuwa ina trend kutoka jana Munai, kuhusu mjane ambaye mume wake ameaga Munai kule maeneo ya Kakamega.
Yes.
Na mume kuaga anafukuzwa kwenye boma na watoto wake wa kike wanne.
Yes.
Ati yeye haizi kaa pale kwa sababu alizaa watoto wanne wasichana. I watched the video, it's so sad.
Lazima angekuwa mtoto mmoja wa kiume.
Msichana pale analia kweli, anasema sasa mama ataenda wapi? Na huyu ndugu ana, in fact sasa ni family ya, yani sasa hii ni familia yao inawafukuza. Kwamba huyu mwanamke atoke kwa boma, alizaa nini? Alizaa wasichana. So wanataka kuchukua hii shamba na urithi, na ukiona hata kipande wanachukua Munai, unashangaa seriously.
Yes. Kwani nikuulize Tina, kuzaa mtoto wa msichana ni dhambi?
Ni ujinga wa hali ya juu Munai. I can tell you for free. Ni ujinga wa hali ya juu kwa sababu mimi kwanza musema kitu moja.
Hiyo ni tabia
I think nimeona hata watu wengi wamezaa watoto vijana Munai.
hiyo ni Na unapata Tina labda ule
Sitaki kuongea vibaya, but it is a sad state that you have a son but there is nothing you can count.
unajua Tina mtoto Tina, mtoto ni mtoto.
Yaani ni kama ulitoka bure.
Utapata tena hata kuna familia zingine tena unapata kuna vijana wawili, labda msichana mmoja, unapata tena hata hiyo familia tena mtoto msichana ndio hata anasaidia.
Yeah. Si ati upate Munai, dunia sasa, that's how it is Munai.
Alafu sasa pale pale mnafukuza mtu sababu ati hana mtoto.
That's how it is mwenzangu.
Hiyo Tina au ni watu
Ati kwa sababu alizaa watoto wasichana. So but at the end of the day we ni udwanzi kwa sababu hawa hata ni tamaa walionao kwa shamba Munai.
hiyo inaitwa udwanzi.
Unaelewa sasa?
Yes.
Wanabomoa, wamebomoa mpaka kwanza mama mwenyewe unajua ni kama amekaa kwenye boma miaka mingi sana. She's an old woman. An old woman, ako na watoto wakubwa wa kike ndugu yangu. So unaweza kushangaa even kama the whole family inamfukuza.
Na huyo
So hey.
alafu tena ajiulize, yeye pia alizaliwa na mama. Na sasa kama mama yake angekosa kuzaa mtoto wa kiume tena afanyiwe hivyo, angesikia aje yeye mwenyewe?
But even hata jamii ambazo zinafanya masuala kama haya. Kuna siku tulimhoji mama hapa Munai kutoka Kisii, mwingine tunamhoji kutoka kule Luo Nyanza, hata sehemu zingine kutoka kule Uasin Gishu. Ni tabia wanaume wengi wanafanya, jamii nyingi zinafanya. Ni tabia ambazo zimepitwa na wakati ndugu yangu. Let me tell you.
Hao ndio wanafaa kushikwa, wapigwe viboko na chief.
Walimvunjia mama huyu nyumba Munai.
Yes.
Kisa na maana ati hana mtoto wa kiume. Kuna wengi hata mtu akona watoto wa kiume wanne lakini anajihesabu ni kama hana mtoto. Kwa sababu kile amekiona hata yeye mwenyewe amekiona kweli. Hebu tupe maoni yako 2106 ama kwa Twitter Radio Citizen. Kuna ulafi ambao unaendelea Munai. Hii hata si ati mambo na kijana.
Wanataka hiyo shamba.
Hapa ni ulafi wa shamba.
Sasa ndio anatumia hiyo njia. Lakini sasa unapata tena pia akitumia hiyo njia, kuna wengine pia huko kando kando tena wana support vitu kama hizo.
Yes. Can you imagine?
Lazima kuwe na mtoto wa kiume, kama hakuna wa kiume waende. Na yule mtu mzima alisoma.